Voice of Faith TV.
Nimefanyika mwana, nimehesabiwa uzima, nimefanyika mwana, nimehesabiwa uzima, nimefanyika mwana, haki za ufalme ni zangu, nimefanyika mwana, baraka za wana ni haki yangu, nimefanyika kuwa mwana, tena nimehesabiwa haki. Kama unajua umefanyika mwana kwenye ufalme, fungua tu kinywa chako, mwambie Bwana asante kwa baraka za mwana. Unajua mwana maana yake ni nini? Hata akikosea baba anamsamehe tu. Tunaangalia kitabu cha Luka, yule mwana mpotevu alipoitaka ile mali yake akapewa na baba, kwa sababu ilikuwa ni haki ya mwana. Na alipopewa mali yake akaenda nayo nchi ya mbali, akatawanya mali yake, akaharibu mali yake, ikamfikia hata kula na nguruwe. Akiwa pale akaangalia akasema, na mbona kwa nyumba ya baba yangu kuna watu wengi tu ambao si wana kwenye ufalme wa baba yangu, lakini wanaishi kama nafasi za wana. The prodigal son came back to his senses and he decided that I will go back to my father's house. Even if I will be one of the servants, but I will go back to my father's house. Na alipofika pale, alipata baba kwa miaka mingi amekuwa akimngoja. Alipata baba kwa miaka mingi anamsubiri tu. Na alipofika akapewa bado nafasi ya wana. Na wewe ni mwana katika ufalme wa Mungu. Wakati mwingine kwa changamoto tunapitia za kimaisha, tunaweza enda njia na mbali na Mungu, lakini bado tukirudi kwa njia ya toba na tukubali,